Hii nyumba hii hapa ni jiko, hii hapo ni jiko kama tunavyoiona. Hii nyumba ni nyumba vyumba vinne. Hii hapa hii ni store, hii ni store yake ya nyumba. Hiki hapa ni chumba, hiko ni chumba chake, chumba cha pili. Chumba cha pili. Hii ni sehemu ya kupumzikia, hii kupumzikia. Hiki ni chumba hiki cha kulala hichi. Hiki ni chumba. Hii ni master yake, hiyo ni master yake. Chumba kenyewe hiki hapa. Chumba kenyewe ndio hiki hapa, chumba chake. Hii ni chumba ya tatu. Hiyo ni chumba ya tatu. Hii ni public toilet. Hii ni public toilet. Kuja hapa. Hii ni sitting room. Sitting room. Sitting room kubwa tu. Kuna sitting room kama tunavyoiona. Nyumba iko nyumba ya kisasa, nyumba mpya. Ngoja nikupeleke upande wa nje kwanza uone. Hii tena ni chumba nyingine ambayo chumba ina choo yake. Yaani hii nyumba ina vyumba vinne kwa ujumla kama tunavyoiona, ina vyumba vinne kama tunavyoiona. Hii ina vyumba vinne. Sasa ngoja nikupeleke nje kwanza uione eneo la nje. Sasa huko ndo nje yake. Nyumba kama tunavyoiona, hilo bonge la jumba. Hii nyumba iko maeneo ya Mbagala. Sha vipi hali? Maeneo ya Chamazi. Nyumba hii hapo, hii nyumba iko Mbagala Chamazi, wilaya ya Temeke, jiji la Dar es Salaam. Nyumba imekaa katika eneo la ukubwa wa square mita 3000 kama tunavyoiona jumba hilo, bonge la jumba, jumba la kisasa kabisa. Nyumba hii hapo ya. Hii nyumba imekaa katika ukubwa wa square mita 3000 na nyumba ina hati miliki. Hati miliki. Hayo matuta yote yako katika eneo hili. Matuta yote katika maeneo haya. Nakuja tena mpaka huku mwisho. Hiyo kalo ipo humu katika hiyo nyumba inayouzwa. Nyumba hii hapo, bonge la jumba kama tunavyoliona. Ule unapenda nyumba nzuri, nyumba za kisasa, hii hapo. Nyumba hii hapo. Nyumba bado mpya kabisa hii. Nyumba hii hapo. Sasa hivi hali. Sasa hivi hali. Eneo lake unaona. Hii ndo barabara yake.
Barabara yake ndio eneo lote lina ukubwa square mita 3000. Sasa hivi.